Alexander TV for professional update.
Yes, bana, mambo vipi ndugu mtazamaji wa Alexander TV Online? Kama kawaida, mimi naitwa Smakano, pande shabu pande chuma ukisuka mfupa hauna, au sio bana? Ya, na leo tupo pande za kwao Vumi. I mean nipo na Mrs. Franksio kwenye exclusive interview ya leo, au sio bana? Na tutaongelea kidogo kuhusiana na swala zima ambalo lipo kitaani kuhusiana na mume wake. Inakuaje?
Kama kaa.
Uko poa?
Ndio.
Mishe vipi?
Ziko poa.
Ya, kinyonge sana. Lazizi amepotea.
Ndio.
Ya, pole sana.
Shapoa.
Ya, ni muda gani ambapo wewe uligundua kwamba Franksio amepotea?
Karibuni wiki hivi.
Ya, karibuni.
Wiki na siku kama 3 hivi.
Ya, taarifa kwanza jinsi zilikufikia kwamba kweli Mr. Franksio amepotea, wewe ulizipokeaje?
Ah, nilipokea vibaya.
Ulizipokea vibaya. Ya, ni kitu ambacho kinaumiza.
Sana tu.
Ya. Ya, wewe kama mke wake ukuzungukia kidogo labda kwa marafiki zake, watu ambao ni wa karibu yake, kuwaulizia kama mume wako yuko wapi?
Niliwaulizia wote ila walisema hawafahamu kwenye yupo.
Hawalifahamu ambao kwa yupo. Ya, wengi walikuwa wanazungumzia kwamba hili swala pengine inawezekana ikawa ni kiki, lakini jinsi kadri siku zinavyozidi kwenda tunaona kitu kinazidi kuwa very serious, au sio bwana? Kwa hiyo tungetaka tujue kama mke wa Franksio unazungumziaje swala zima la mume wako kupotea.
Ingekuwa ni serious hata angeniambiaga. Maana nafanyaga kitoka waga ananiaga. Naenda sehemu fulani ila usiambie mtu, lakini kwa hii hata hakuniambia.
Kwa hiyo hapa ni alitoka kukuaga. Ilikuwa ni ghafla.
Ghafla tu.
Ya, hivi aishawahi kufanya hichi kitu before?
Sijaiona.
Hajawahi kufanya hivyo. Ya, labda hajawahi kutokea kuna wakati fulani ambapo labda hajawahi kutokea Franksio kupotea ndani ya kitu kama cha siku 3 4 hivi.
Hapana.
Hapana.
Sijawahi ona kabisa.
Ni kitu ambacho hakijawahi kutokea.
Hakijawahi.
Ya, lakini kwa mwenendo wake ambao sasa hivi mpaka stage ilivyofikia bado tumeona watu wamebandika mabango, pia tayari msikitini kule wameshatangazisha, lakini mpaka muda huu hatujaona manufaa yote ya leo, sio bwana? Hatujaona labda kuna mtu ambaye amejitokeza kusema kwamba amemuona. Wewe mpaka sasa hivi hichi kitu kimekuathiri vipi?
Yaani sijui kabisa.
Haujui. Yaani haijakuathiri kwa hiki vyovyote vile? Bado. Ya, wengi watajiuliza imekuwaje mke wa Franksio anasema kwamba hichi kitu hakijamwathiri.
Kimeniathiri.
Yeah.
Yaani nafanya hata nakosa raha kabisa.
Yeah, hata mimi mwenyewe hicho kitu nimekiona. Poleni sana lakini.
Shapoa.
Ya, hivi una muda gani tangu urudi nyumbani kwenu?
Na siku 4 hivi.
Siku 4. Ya. Pia tulifanikiwa kupiga mastori na dada mtu, au sio? I mean wifi yako ambaye ni Mama Legra, dada yake na Franksio OG. Akawa ametuambia kwamba moja kati ya sababu ambazo zimesababisha kurudi nyumbani ni kufuatana na swala zima ambalo linaendelea sasa hivi kwa sababu ya Franksio ya nyumbani kwenu, akimshtumu ya kwamba labda pengine ni kiki. Ya kitu hichi wewe unakizungumziaje?
Najua familia yangu inachukulia hivyo kulingana na kuna vitu ambavyo alikuwa anajiposti posti, mara amejinyonga. Sasa familia yangu vitu haikuvipenda kabisa.
Yeah. Kwa mpaka hii hapa situation ya kuonekana kwamba Franksio OG amepotea kwao wanafikiri ni kiki.
Wanafikiri hivyo. Na ndio maana aliamua kunirudisha hapa nyumbani.
Wanafikiri ni kiki. Kurudisha hapa nyumbani. Ya, lakini pia tulipata tetesi ya kwamba baada ya kurudishwa hapa nyumbani kuna process za kukupeleka Kenya. Sijui hiyo imekaaje.
Ya, hizo zipo, maana kuna mambo nafuatilia, mambo yangu ya kwenda Ulaya huko.
Ya, kuna mambo yako ambayo unafuatilia kwenda Ulaya. Ya, huko huko Kenya.
Ndio.
Ya, ila pole sana, poleni sana.
Shapoa.
Ya, na vipi mpaka muda huu hakuna mtu yoyote ambaye labda aishafanikisha kupigia simu na kukueleza kuhusiana na mambo ya Franksio Aiza?
Wala hakuna hata.
Yeah. Big up sana ndugu mtazamaji wa Alexander TV Online. Kama kawaida, mimi naitwa Smakano, pande shabu pande chuma ukisuka mfupa una, na leo nipo pande za maeneo fulani huku nimekuja kumfuata Mrs. Franksio, mke wake ambaye anajulikana kama Vumi, kupiga naye maswali mawili matatu kuhusiana na swala zima la mume wake kupotea mpaka sasa hivi, au sio bwana? Ya, kama ndo mara yako kwanza kuzungukia Alexander TV, fanya kama una subscribe, like na comment, utakuwa umefanya kitu kizuri sana. Ya, na tukija hapo hapo pia tungetamani labda uambie mashabiki neno lolote lile kuhusiana na swala zima la mume wako kupotea.
Mimi kitu ambacho nitawaomba wazidi kumtafuta tu.
Ya, wazidi kumtafuta.
Yaani wanisaidie, wanifanyie kama msaada tu.
Wafanye kama msaada. Ya, na vipi kama Franksio akionekana na wakati wewe familia yako imeshakupeleka Kenya, utawezaje kuhandle situation hii hapo?
Mimi nitakuwa niko naye tu pamoja. Japokuwa nitakuwa niko mbali naye ila tutakuwa tuko pamoja tu.
Ya, mtakuwa pamoja. Ya, kia msingi tu hapo ni kumwombea dua jamaa aonekane.
Aonekane ndo cha muhimu kabisa.
Ya, unawaambia nini mashabiki wa Alexander TV wanaokufuatilia muda huu?
Sina cha kuambia zaidi ya kumtafuta mume wangu tu.
Ya, wazidi kumtafutia la hazizi.
Yeah.
Kipenda roho. Yeah. Big up sana ndugu mtazamaji wa Alexander TV Online. Ulikuwa nami naitwa Ismakano Pande Shabu Pande Chumo kistuka mfupa ona. Na hii hapa ni Alexander TV once again, sio bana, na kwenye exclusive interview nilikuwa na Mrs. Frenxio, I mean Vumi. Yeah, ni mke wake na Mrs. Ni mke wake na Frenxio OG. Yeah, na swala zima ambalo sasa hivi bado lipo ni kuhusiana na swala zima la Frenxio kupotea. Yeah, kwa wale ndugu zetu ambao labda mtafanikiwa kumuona Frenxio OG, basi toeni taarifa kwa ndugu zake ili tuangalie jinsi gani ya kusaidia ile familia kwa sababu wamempoteza mtoto wao. Yeah, behind camera nipo na International Boy, I mean Director Pichen. Sina mengi ya ziada, bye bye.
Alexander TV for professional update.